Ni usiku wa manane, anga likiwa jeusi kutokana na kiza kinene cha usiku huu katika Ziwa Nyasa. Sauti pekee zinazosikika hapa ni mawimbi ya ziwa hili linalotegemewa kwa kiasi kikubwa kwa shughuli za uvuvi na usafirishaji. Watu wengi muda huu wapo majumbani mwao wamepumzika wakiupitisha usiku kwa usingizi mnono, sanjari na tafakuri za kina kuhusu namna mchana uliopita ulivyokuwa katika suala zima la kutafuta mkate wa kila siku. Lakini hali ni tofauti kwa wavuvi wa ziwa hili, kwani wao ndio muda wa kuitafuta riziki yao kwa kuvua samaki usiku kucha. Muda huu wapo ziwani wakiendelea na uvuvi. Mahangaiko yao ya usiku kucha ndiyo faraja kwa wenzao ambao wamepumzika majumbani mwao kwa usiku huu, kwani pindi kunapopambazuka, makumi kwa mamia humiminika mwaloni kwa ajili ya kusubiri kitoweo kitakacholetwa na wavuvi hao ambacho ni samaki anuai. Haya ndiyo maisha ya kawaida katika mwalo huu wa Matema kando ya Ziwa Nyasa wilayani Kyela mkoani Mbeya. Kutokana na shughuli za uvuvi zinazofanyika hapa, ambazo licha ya kuwa ni tegemeo kubwa la kiuchumi kwa wahusika, lakini bado zinakabiliwa na changamoto lukuki, ikiwemo ukosefu wa utaalam kuhusu njia bora za kuwakausha samaki hao ili kuwa na ubora unaotakiwa, na hivyo kukabiliwa na ushindani wa soko ndani na nje ya nchi. Ili kufahamu athari za changamoto hizo na hatua zinazochukuliwa na mamlaka husika katika kukabiliana nazo, tafadhali jiunge nami kwenye makala hii.
Umeona?
Kazi hii ya uvuvi sanjari na usafirishaji ni sehemu ya shughuli za kiuchumi zinazofanywa na wananchi wa nchi za Malawi, Msumbiji pamoja na Tanzania, ambao huendesha maisha yao ya kila siku wakilitegemea Ziwa Nyasa ambalo ni la tisa kwa ukubwa duniani likiwa na mita za mraba 30,800 na pia ni la tatu duniani kwa kuwa na kina kirefu cha mita 785. Ziwa Nyasa linashika rekodi duniani kuwa na aina za samaki anuai ambazo ni zaidi ya 800 za viumbe hao. Ingawa wakazi hawa wa Kyela huvua zaidi samaki aina ya mbelele, mbasa, ndumbu, dagaa na aina nyingine chache zilizozoeleka katika eneo hili. Hii inawezekana ni kutokana na utamaduni na mazoea ya wananchi hawa. Dr. Benjamin Ngatunga ni mtafiti mkuu wa taasisi ya utafiti wa uvuvi nchini TAFIRI, anabainisha muundo wa ziwa hili.
Ziwa lenyewe lina kina kirefu sana na lina matabaka matatu. Lina maji ya matabaka ya juu, lina maji ya matabaka ya kati na maji ya tabaka ya chini. Maji ya tabaka ya chini ni maji ambayo hayana oksijeni kabisa, na kwa kitaalamu hili ziwa limepangwa katika kundi la maziwa ambayo yanakuwa na hayana rutuba, kwa kitaalamu wanaita oligotrophic lake. Na mtu asinge fikiria kwamba ziwa kama hili ambalo ni nutrient poor, halina rutuba kabisa, liwe na samaki wengi namna hiyo, aina nyingi za samaki kupita ziwa lolote hapa ulimwenguni.
Kama nilivyokueleza hapo awali, Ziwa Nyasa lina aina zaidi ya 800 za samaki. Dr. Ngatunga anaweka wazi baadhi ya aina hizo.
Samaki hawa wamegawanyika katika makundi manne kiikolojia. Kuna wale ambao wanapendelea kuwa kwenye mito tu, na kwa sababu wanakuwa associated na mito kwa sababu wanazaliana kwenye mito, na aina za samaki hawa ni kama mbelele, mbasa, ngumbu na kadhalika. Lakini kuna wale ambao wanakuwa wanapendelea kuwa kwenye mawe. Hawa ni samaki wengi sana, aina ya samaki ambao wanatumika sana kama samaki wa mapambo. Wanakuwa kwenye mawe, wanakula kwenye mawe, wanakuwa aina nyingi sana. Na wako kwenye familia ya cichlid, jamii ya cichlid, ambao ni wengi zaidi kuliko aina yoyote ya samaki.
Na aina ya tatu ni kundi la tatu ni la samaki ambao wanapenda kuwa kwenye mchanga kwa sababu na sehemu ya matope, kwa sababu huwa wanatega, wanaweka viota vyao kwenye mchanga. Kundi la nne ambalo ndio kundi muhimu sana ni kundi la samaki ambao wanakuwa kwenye mbali ya fukwe, lakini wanachukua sehemu ambayo ya tabaka la juu. Na hawa samaki ni muhimu sana kwa sababu ndio ni muhimu sana kwa uvuvi, kwa sababu ndio wengi sana wanavuliwa kwa wingi zaidi.
Samaki hawa wanaopatikana kwenye ziwa Nyasa wana tabia za kipekee katika maisha ya majini, kama anavyoeleza Dr. Ngatunga.
Samaki wa ziwa Nyasa kwa kweli ni samaki wa kipekee, wana tabia ya kipekee. Hawa samaki wana tabia ya kukusanyika na kutawanyika, kukusanyika na kutawanyika kwa sababu ya inategemea na upatikanaji wa chakula. Na msimu mzuri wa samaki katika ziwa hili ni msimu wa mvua ambapo ndio wanaweza kupatikana kwa wingi kidogo.
Wavuvi ambao ni mchanganyiko wa wakazi wa Kyela na wageni wanaokuja katika eneo hili kutafuta maisha kupitia shughuli hizi za uvuvi, wamekuwa wakivua samaki kwenye ziwa hili kwa kutumia zana duni ambazo kwa namna moja au nyingine ni kikwazo kwao katika kufikia malengo husika. Mfano ni jioni hii katika mwalo huu wa Matema wilayani Kyela mkoani Mbeya. Wavuvi hawa wanashindwa kuingia ziwani kama ilivyo kawaida yao ili kuendesha shughuli zao za uvuvi kwa usiku kucha. Sababu iliyopo hapa ni kuchafuka kwa ziwa hili, hali inayotishia usalama wao kutokana na kutumia zana za uvuvi zisizo na ubora unaotakiwa.
Hali ya ziwa leo kwa leo mbaya, kwa sababu kama unavyoona wewe mwandishi wa habari, ziwa limechafuka, kwa hiyo ndio maana tumeshindwa kuingia kwenye maji kutokana na kuwa na vitendea kazi duni kama unavyoona kwamba tunatumia mitumbwi kutoka hapa kuingia kwenye maji. Kwa hiyo ikitokea hali ya ziwa hatutaweza kuingia ndani ya maji kutokana na vitendea kazi vyenyewe bado ni vichanga, kwamba mitumbwi hii ni midogo. Kwa hiyo tungekuwa na boti tungeweza kufanya nini, kuweza kuingia kwenye ndani ya maji.
Ukiona giza huko mwalo kwenye mabei, ukiona giza ni kubwa sana. Sisi ambao tuko mwalo wa Matema huku, ukiangalia ziwa kama hili, kuona kama kule hatuwezi kuingia kwenye maji kwa sababu tunajua kuwa ni ajali, ni balaa, kwa sababu itakuwa lazima tutashindwa tukuvua, kwa sababu upepo unakuwa ni mkali, alafu tunaweza kabisa kwenda kuvua kule, tunaweza kupata matatizo makubwa, watu kutapika, kuharisha nini kwenye maji. Sasa ndio maana fanya nini, tunarudi kuvua, na mpaka sasa hivi tumerudi kuvua kwa sababu ya hiyo upepo kule ni mkali.
Mbali na dhoruba hizo za ziwani, changamoto kubwa inayowakabili wadau hawa wa sekta ya uvuvi katika ziwa Nyasa ni ukosefu wa njia bora ya ukaushaji wa samaki wao na kusababisha kutumia njia za kienyeji ikiwemo kuwaanika samaki hao kwenye mawe na mchanga kwa kutumia nyavu, hali inayohatarisha usafi wa bidhaa hiyo pamoja na kukosa joto la uhakika la kukaushia na hivyo kupunguza ubora wake na hatimaye kushusha thamani yake kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi. Baadhi ya wavuvi na wakaushaji wa samaki hao wanaelezea madhira wanayokutana nayo katika shughuli hiyo kutokana na matumizi ya vifaa duni.
Tulikuwa tunakausha kwa mfumo wa kuanika dagaa chini, lakini zile dagaa ubora wake ulikuwa ni hauna kiwango. Kwanza ulikuwa unawahi kuharibika, alafu pili dagaa zilikuwa hazikauki kisawasawa kulingana na jua lilivyokuwa linapiga, lilikuwa linapiga jua kiholela. Yaani jua likipiga tu linapiga, hata kwa asili dagaa lina asili kwa wewe kutojua, lakini bado ilikuwa hata ukiangalia product yenyewe ilikuwa inaonekana sio nzuri sana, kwa sababu hata ikikauka kupitia mfumo wa kuanika chini, utakuta baada ya siku mbili dagaa zinaanza kubadilisha rangi, mara inakuja njano, mara inakuja kama nyeusi nyeusi.
Soko kwa kweli lilikuwa linasumbua sana. Tunapowapelekea pale Mbeya, ukweli dagaa zingine zikawa zinachanganyikana na kokoto, sijui mchanga, basi hata lakini katika kuzitunza napo ilikuwa yani haileti ubora kabisa wa kwamba ni dagaa ambao wanaweza wakang'ang'aniana kwamba ni bora zaidi.
Kiangazi kuanzia mwezi wa 8 wa 10, manake mawe yameshika moto Na lile linyavu umelitandika pale chini, kwa hiyo zile dagaa zinakuwa nyingi sana pumba, kutokana kwanza sehemu za tumbo waga zinakuwa zinajipika kwenye mawe, na ile nani inakuwa na moto mkali, jua kali, yani mawe yakishika moto na lile linyavu likishika moto, ukimwaga zile dagaa zinakuwa kama zinajipika, afu baadaye unavyokuja kushika tu kuvuta kidogo kosa. Unavyoanua hapo tumboni zinakuwa zinapukutika kwa ajili ya jua kali.
Mbali na kupoteza ubora wa samaki, lakini njia hizi za ukaushaji wa samaki zisizo za kitaalam zinazotumiwa na wavuvi na wakaushaji hawa wa samaki kwenye mwalo huu wa Matema kando ya Ziwa Nyasa, pia wakati mwingine wasababishia athari za kiafya na hasara kubwa kwa mitaji yao.
Kwa kweli kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2008 kweli matatizo tulikuwa nayo, kwa sababu unamwaga chini plastiki pengine ndoo 50. Unavyoinama kuokota unaweza ukaanza asubuhi mpaka jioni. Viuno vilikuwa vinauma sana mno. Yaani tulikuwa tunaumia. Kwa hiyo tuliumia sana. Kwa sababu ulikuwa unaokota kamoja baada ya kingine mpaka kuja kumaliza. Mpaka tunawachelewesha wanafunzi kwenda shuleni kwa ajili ya kuchoka. Manake ukishaanua hapo kuanzia ile saa 10 wakirudi wanafunzi wao wameanza asubuhi. Mtoto anavyoamka asubuhi amechoka. Kwa kweli kipindi cha nyuma ilikuwa ni kazi sana. Mimi mwenyewe nimewahi mwaga dagaa za 400,000, sikuambulia hata plastiki moja. Kwa sababu wimbi unavyohamisha hapa likija kutua lingine linatua hapa lingine linafuata tena linatua. Ilikuwa ni ngumu kidogo. Yaani tulikuwa tunapata shida ambapo 400,000 zote mimi zilipotea kwenye maji. Kwa kweli dagaa zikinyeshewa ilikuwa ni chakula cha kuku. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananunua. Labda waje kununua wa vyakula vya kuku ndio walikuwa wanachukua.
Ukaushaji huu wa samaki usiozingatia kanuni na vigezo vya kitaalam, mbali na kuwa changamoto kwa maendeleo ya wavuvi na wakaushaji hawa na tija duni kwa taifa, pia umekuwa kero kwa watumiaji wa samaki wanaokaushwa kwa njia hizo, ambao baadhi yao wanaeleza madhira wanayokutana nayo pindi wanapowatumia samaki hao wakiwa nyumbani.
Hawa dagaa ambao wanakuwa wametengenezwa kwa kutokuwa na utaalamu, yaani wale wanaanika chini, wanakuwa na mchanga mwingi, lakini pia wanakuwa unaweza ukaenda sokoni ukakuta dagaa wameharibika, unakuja unapika nyumbani unakuta dagaa wachungu, hawana ladha. Afu wengine kwa sababu wanaanika chini ambapo labda kuna vinyesi, uchafu wa aina nyingi nyingi, kwa hiyo unakuta hata ile mtoto anaweza akatafuna au mtu mzima akapata maradhi ya kuanza kuharisha na maradhi mengine ya tumbo. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakikosa ni kwamba wale dagaa unakuta ni wachungu, wana mchanga mwingi, kwa hiyo mtu unakuta hata familia yako wanakula bila hawana raha. Saa zingine unakuta hata baba anaweza akasusa hicho chakula nyumbani.
Dagaa wale tunapowachukua kuja kuwapika wanakuwa hawana ladha kabisa. Kwanza moja, wanakuwa wachungu, wanakuwa hawajachemsha. Kwa hiyo dagaa wazuri ukitaka kuwaandaa kwa ajili ya kula mwenyewe unawachemsha na chumvi vizuri, halafu unatumia vizuri. Ila wale wanaoanikwa chini wanakuwa hawana ladha kabisa. Sababu kubwa ambayo wanakuwa wanapoteza ladha na wanakuwa wachungu, wanakuwa wanaanikwa wabichi. Sababu wanaanikwa wabichi, lakini ukiwachukua vizuri, unawachemsha vizuri, wanakauka vizuri, unawaanika kwenye chanjo. Waga tunatumia chanjo kuanika, lakini huku waga wanaanika chini. Ndio maana wanakuwa hawana ladha kabisa.
Changamoto hizi zinazobainishwa na wavuvi, wakaushaji pamoja na watumiaji wa samaki katika eneo hili la Ziwa Nyasa na maeneo jirani ni moja kati ya matokeo ya uharibifu wa mazao ya samaki baada ya kuvuliwa, ambao endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa na wadau na mamlaka zenye dhamana na sekta ya uvuvi nchini, kuna hatari ya taifa kuendelea kupoteza kiasi kikubwa cha rasilimali hii ambayo ni muhimu kwa uchumi wa raia mmoja mmoja na taifa zima kwa ujumla. Dr. Shigala Mahongo, ambaye ni kaimu mkurugenzi wa masuala ya utafiti katika taasisi ya TAFIRI, anaelezea athari za uharibifu wa mazao ya samaki baada ya kuvuliwa.
Samaki akishavuliwa, kiumbe huyu anakuwa si hai tena. Kwa hivyo hutokea mabadiliko ya kikemikali na kibiolojia ambayo yanaweza kusababisha samaki huyu kuharibika kama hatahifadhiwa vyema au kuchakatwa vizuri. Inakadiriwa kwamba duniani kote samaki wanaoharibika Wanafikia kiasi cha tani milioni 10 hadi 20, ambayo ni sawa na 10% ya samaki wote wanaovuliwa hapa ulimwenguni. Tatizo hili linakuwa kubwa zaidi hususan katika kipindi cha mvua, lakini pia katika baadhi ya maeneo uduni wa miundombinu ya barabara husababisha zao hili kuchelewa kufika kwenye soko, lakini linafika katika hali ambayo kwa kweli inakuwa hao samaki wameshaharibika.
Athari hizi zinazobainishwa na Dr. Mahongo ni kikwazo kikubwa cha maendeleo ya wavuvi na wakaushaji au wachakataji wa samaki kwa jina lingine. Hivyo juhudi za makusudi zinahitajika ili kukabiliana na hali hiyo na hatimaye kusafisha njia ya maendeleo kwa wadau wa sekta ya uvuvi nchini. Hitajio hili la msukumo wa kitaalam katika kuwawezesha wavuvi na wachakataji wa samaki katika Ziwa Nyasa kukabiliana na changamoto hiyo ndilo linalowasukuma watafiti wa taasisi ya TAFIRI kupiga kambi ya muda kando ya ziwa hili ili kufanya utafiti wa kina kuhusu njia bora ya ukaushaji wa samaki itakayosaidia kulinda ubora wa bidhaa hiyo kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi. Hata hivyo, njia hiyo inapaswa ihusishe matumizi ya teknolojia rahisi isiyowagharimu wavuvi na wakaushaji hao wa samaki kiasi kikubwa cha fedha. Hii ni kutokana na ukweli kuwa wengi wao hawana uwezo mzuri wa kiuchumi sanjari na mazingira yasiyo rafiki ambayo hayawaruhusu kumudu gharama kubwa za kiteknolojia. Kutokana na mazingira ya kufanyia kazi ya uvuvi na wachakataji hawa wa samaki katika mwalo huu wa Matema kando ya Ziwa Nyasa, teknolojia rahisi kwao inaonekana ni matumizi ya nishati ya jua, ukweli ambao unawaelekeza wataalamu hao wa TAFIRI kubuni vikaushio vya samaki vilivyotengenezwa kwa mbao na kufunikwa kwa karatasi za nailoni, hivyo kuzuia samaki waliomo kupata uchafu, kunyeshewa na mvua na hatimaye kukaushwa kwa joto la jua lenye kiwango maalum na hivyo kulinda ubora wake. Dr. Semvua Mzighani ni kaimu mkurugenzi mkuu wa TAFIRI. Anabainisha namna taasisi yao ilivyoiona changamoto hiyo na kuamua kuchukua hatua za kukabiliana nayo kwa kufanya tafiti mbalimbali zenye lengo la kuboresha shughuli za uvuvi nchini ili kuwakomboa wavuvi na wachakataji hao na hatimaye wawe na uwezo wa kujikwamua kiuchumi kupitia sekta ya uvuvi nchini.
Tanzania Fisheries Research Institute TAFIRI ilianzishwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1980 kwa lengo kuu la kuishauri serikali na wadau wa uvuvi jinsi ya kuvua rasilimali zetu kwa uvuvi endelevu. Taasisi yetu inafanya tafiti katika maji ya asili pamoja na ukuzaji wa viumbe kwenye maji. Katika maji ya asili tunafanya utafiti wa kujua uwingi wa rasilimali za uvuvi, kwa mfano uwingi wa samaki, ambayo inafanyika stock assessment ili kuishauri serikali jinsi gani ya kuvuna rasilimali zetu kwa uvuvi endelevu. Vile vile tunafanya utafiti katika masuala ya mazingira katika maji, na vile vile utafiti wa kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi, utafiti wa kupunguza uharibifu wa mazao ya uvuvi baada ya kuvunwa, na vile vile masoko ya uvuvi. Kwa upande wa ufugaji, ukuzaji wa viumbe kwenye maji, tunafanya utafiti katika ufugaji wa samaki, ukuzaji wa vitu kama chaza pamoja na ukulima wa mwani. Tafiti hizi zinafadhiliwa na nani? Tafiti zinafadhiliwa na serikali pamoja na wafadhili wa nje. Mpaka sasa tuna tafiti tano zinafadhiliwa na serikali kupitia Commission ya Science na Teknolojia, yaani Tanzania Commission for Science and Technology, kwa kifupi COSTECH. Vile vile tuna tafiti moja inafadhiliwa na Deep Sea Fishing Authority na tafiti tisa zinafadhiliwa na wafadhili wa nje. Nikizungumzia tafiti tano zinazofadhiliwa na serikali kupitia COSTECH, tafiti nne zimejilenga katika ukuzaji wa viumbe kwenye maji. Tafiti mbili kati ya hizo nne zinafanya utafiti wa kutengeneza vyakula bora vya samaki. Tafiti moja katika hizo nne inafanya utafiti wa kuzalisha mbegu bora za samaki, na tafiti moja inafanya utafiti katika ufugaji mseto, yaani kilimo, ufugaji wa samaki na ufugaji wa kuku. Na tafiti ya tano inayofadhiliwa na serikali baada ya zile nne ambazo ziko katika ukuzaji wa viumbe kwenye maji, inafanya utafiti katika kupunguza uharibifu wa mazao ya uvuvi baada ya mavuno. Na hii inafanyika katika Ziwa Nyasa ambalo tunaliona, na kwa zaidi imejikita katika upunguzaji wa uharibifu wa dagaa. Na hii yote ni katika Kuweza kuinua kipato cha mvuvi, kwa sababu tunafahamu kwamba changamoto kubwa inayowapata wavuvi ni uharibifu wa mazao yao ya uvuvi kabla hayajamfikia mlaji au hayajafika sokoni. Kwa hiyo kupitia serikali imetukabidhi fedha, tunafanya huu utafiti, na baada ya huu utafiti tutasambaza teknolojia hii kwa wavuvi wa Ziwa Nyasa na maeneo mengine ambayo yanapata changamoto hii ya uharibifu wa mazao ya uvuvi baada ya mavuno.
Moja kati ya tafiti hizo imelenga kupunguza uharibifu wa mazao ya uvuvi baada ya mavuno. Tafiti ambayo kwa kiasi kikubwa inawahusu wavuvi na wachakataji wa samaki wakiwemo hawa wa Ziwa Nyasa, na ikitarajiwa kuwapatia teknolojia iliyo bora zaidi ya uchakataji au ukaushaji wa samaki kama inavyojulikana na wengi. Dr. Mathias Igulu ni msimamizi wa mradi wa ukaushaji wa samaki aina ya dagaa. Hapa anabainisha hatua zilizofanyika hadi kupata kikaushio bora cha samaki katika utafiti huo uliofanyika kwenye mwalo wa Ziwa Nyasa.
Malengo haswa ni kutengeneza vikaushio vya dagaa kwa kutumia mionzi ya jua na vile vile kuangalia ubora wa dagaa waliotengenezwa kwenye vikaushio hivi. Tumeshafanya shughuli hizo, tumetengeneza hivi vikaushio. Tulianza kwa experiment nyingi kuangalia kikaushio kipi ni bora, na mpaka tukaja hatua ya mwisho sasa tukajiridhisha kwamba aina ya tent ndio kikaushio bora zaidi na kina gharama nafuu kwa wavuvi wetu.
Kila teknolojia ina hatua zake za utekelezaji hadi kufikia zao la mwisho linalotarajiwa. Kwendwa Kihedu ni mkurugenzi wa kituo cha TAFIRI wilayani Kyela mkoani Mbeya. Anabainisha hatua zinazopitiwa katika uchakataji wa samaki kwa kutumia teknolojia iliyogunduliwa na taasisi hiyo wakati wa utafiti wao kando ya Ziwa Nyasa.
Kabla samaki hawajaingizwa kwenye makaushio kuchaka kukauka, tunawaongezea chumvi. Chumvi hii kwa jinsi ambavyo tumefanya huko nyuma, tumeona kwamba 15% mazao yake au products zake zinakuwa na ubora mkubwa sana kwa aina za samaki ambazo tumewachakata katika mradi huu. Samaki ambao tumewachakata katika mradi huu ni aina nne, na ambao wenyeji sasa tumewapatia mwongozo wa namna gani wa kuwachakata. Kwa hiyo hawa samaki wanaingizwa kwenye ndoo au chombo kingine chochote ambapo chumvi imeandaliwa mapema ya 15%. Na 15% kwa wenyeji tumewaambia tu kwa sababu ni uzito kwa uzito. Maji tunayachukulia kama lita 1 ni kilo 1. Na kwa hiyo ukichukua ndoo ya lita 10 ukajazilizia kilo 1.5 ya chumvi, utakuwa umepata concentration, yani ukali wa chumvi wa 15% unapojaza hiyo ndoo maji yakifika juu katika hizo lita 10. Na hiyo ndio kipimo ambacho tunatumia katika kuchakata hao samaki kwa chumvi ya 15%.
Katika uchakataji au ukaushaji wa samaki, matumizi ya chumvi yamekuwa na umuhimu mkubwa, iwe kwa njia za kienyeji zilizozoeleka na wavuvi na wakaushaji wengi nchini, au kwa njia za kitaalam kama inavyobainishwa na Bwana Kihedu, ambapo samaki hutakiwa kukaa kwenye maji haya yenye chumvi kwa muda usiopungua dakika 10 ili chumvi iweze kuingia vyema kwenye minofu na misuli ya samaki husika. Swali la msingi lililopo hapa ni kwamba chumvi ina umuhimu gani katika ukaushaji wa samaki sanjari na utunzaji wa ubora wake?
Samaki tunapowatoa majini wanakuwa na bakteria katika ngozi yao ambao tunaiondoa mara ya kwanza kwa kuosha wanapokuwa wameshatolewa majini na wametolewa kwenye mtumbwi. Lakini vile vile inasaidia kupunguza mimeng'enyo inayotokana na enzymes zilizoko kwenye misuli ya samaki. Hiyo inasaidia sana kupunguza wingi wa bakteria uliopo kwenye ngozi ya samaki na mimeng'enyo fulani kiasi kidogo inayoendelea katika misuli ya samaki. Na hiyo inachangia kwa sehemu kubwa sana kuongeza ubora wa samaki, na hasa baada ya kukaushwa, kwa sababu ule mzigo wa kwanza wa kuanzia wa bakteria unakuwa mdogo sana. Lakini vile vile unazuia hata wadudu wengine Kuingia na kuanza kumla samaki kwa kumharibu. Kwa hiyo hayo ndio maandalizi yanayofanyika kiujumla, lakini baada ya hapo wanatolewa, wanawekwa kwenye kichanja ili maji yale yachuruzike kabla hawajaingizwa katika kaushio. Na baada ya hapo, kama ambavyo mtaona, wanaingizwa kwenye kaushio na kaushio linafungwa na milango yake ya chini inafunguliwa pale ambapo hewa inaingia na milango ya juu iko wazi ambapo hewa inatoka. Na kwa hiyo sasa mchakato mzima wa samaki kukauka ndani ya kaushio unaanza.
Teknolojia mpya ya aina yoyote ni lazima iwe tofauti na mfumo uliotangulia, ikizingatiwa suala la muda na ubora wa bidhaa husika.
Zoezi hili kutegemeana na hali ya hewa linachukua kati ya siku 2 na siku 3 kulingana na hali ya hewa, ambayo inapunguza sana samaki kukamatwa na inzi, samaki kushikwa na wanyama wanaotembea, samaki kuondokana na bakteria wengine ambao kama wenyeji wanavyotandaza chini kwenye mikeka. Kwenye mialo hii kuna shughuli nyingi zinazoendelea na uchafu na takataka nyingi. Hiyo ilikuwa inamfikia mlaji. Wanyama na kuku na ndege na mambo mengine yote yalikuwa yanawafikia walaji, na hiyo ilikuwa inasababisha samaki kuingiwa na inzi, na kwa hiyo funza walikuwa wanatokea baadaye. Lakini kwa njia hii inaondoa hizo athari zote. Lakini vile vile ladha inaongezeka sana na inakuwa nzuri sana. Kitaalamu tunasema organoleptically, kwa kuonja, kwa kutizama wakati imewekwa katika vifungashio, wanakuwa weupe, hawabadiliki quality yake, na kwa hiyo wanakuwa na hali nzuri sana kwa yule mnunuzi na mlaji wa mwisho. Anakuwa na uhakika wa ubora wa samaki aliyomnunua na viwango vyake vya ubora. Linaweza likakaa kwenye shelfu za duka hata kipindi cha mwaka mzima bila ya madhara yoyote. Imesaidia sana kufika kwa masoko ya mbali, na samaki hao wana viwango vikubwa ambavyo vinaweza vikafikisha samaki kwa walaji wenye viwango wanaodai kupata samaki wenye viwango maalum.
Ili kupata mrejesho halisi wa utafiti huo, ni lazima walengwa ambao ni wavuvi na wakaushaji wa samaki katika Ziwa Nyasa washirikishwe ipasavyo katika majaribio ya vifaa husika. Baadhi ya wavuvi na wachakataji wa samaki walioutumia utafiti huo kwa majaribio wanabainisha matumaini yaliyoanza kuonekana.
Kipindi cha mwanzo wakati tunakausha hizi dagaa, kwa kweli tulikuwa tunakausha kwa mtindo wa kiholela, kwa maana kwamba tulikuwa tunakausha dagaa kwa kumwaga kwenye neti na kwenye mawe na kwenye mchanga pia. Lakini hao dagaa tunapowapeleka sokoni walikuwa hawana ubora, kwa sababu hao dagaa walikuwa wanakuwa na mchanga, walikuwa na badilika rangi. Inafika mahali tunapopeleka kwenye soko tunashushiwa bei kulingana na kwamba hao dagaa wanakuwa wamekosa ubora. Lakini tunawashukuru sana hawa TAFIRI, baada ya kufanya utafiti wao, kwa kweli hata sisi kupelekwa kwenye masomo yao walivyokuwa wameanza kutufundisha, imeonyesha uhai sana kwamba hao dagaa ambao wanakaushwa kupitia hizi dryer, inaonekana kwamba kuna uhai mkubwa, kwa maana kwamba hizi dagaa zina ubora zaidi. Lakini mpaka sasa hivi tunategemea kwamba TAFIRI waendelee kutuelimisha zaidi, ili angalau tufike mahali ambapo kipato na sisi cha kwetu kiweze kuinuka. Sababu kipindi cha kwanza tulikuwa na uwezo wa kuanika dagaa nyingi sana, na hizo dagaa tukawa tunazipeleka Mbeya kuziuza, lakini ifika mahali hizo dagaa zilikuwa hazina ubora na ile bei ilikuwa haina ubora. Kwa hiyo kushushwa bei na wanunuzi ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Lakini kwa sasa, kwa sababu TAFIRI wameanza kutufanyia utafiti, tunaamini kabisa kwamba hii dagaa itakuwa na ubora na pia soko litakuwa limepanuka zaidi. Kwa hiyo kimaisha tunaweza tukaboreka.
Moja tulikuwa tunabandika kwenye vyandarua, alafu tunaweka kwenye mchanga, lakini ule mchanga ulikuwa unaweka vumbi kwenye dagaa.
Unapopeleka kuuza kwenye soko, wateja walikuwa wanakataa kwa ajili ya vumbi.
Baada ya kufanikiwa kwa teknolojia hiyo katika Ziwa Nyasa, wataalamu hao wa TAFIRI wanabainisha matarajio yao ya siku za usoni katika matumizi ya utaalamu huo, sanjari na kutoa wito kwa wavuvi na wachakataji wa samaki kote nchini kuhusu utumiaji wa vikaushio hivyo.
Tunatarajia kwamba ukikamilika na ukapokelewa na wavuvi, ni kwamba kipato cha mvuvi kitaongezeka. Kitaongezeka kwa maana ya kwamba ile bidhaa anayozalisha ni ya kiwango ambacho kinakubalika kwa soko. Kwa maana yake kama kinakubalika kwa soko, anaweza kauza sehemu yoyote, anaweza kauza supermarket na vile vile anaweza kauza nje ya nchi. Kwa hivi sasa inakuwa ni vigumu kuuza kwa sababu bidhaa anayozalisha haijafikia kiwango, na walaji wengi wanataka wawe na chakula au bidhaa ambayo ina kiwango. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa ku maintain kiwango, ni kwamba kipato chake kitaongezeka. Kama alikuwa anauza kilo shilingi 2000, tunategemea baada ya kufuata taratibu ambazo ni nzuri na akatengeneza bidhaa nzuri, pia bei itaongezeka, inaweza kafika mara mbili ya alichokuwa anauza kabla.
Tutaisambaza kwa maeneo mengine yenye wavuvi wa dagaa kama vile Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria pamoja na Bahari ya Hindi. Hivyo tunawaomba wavuvi wa samaki na wadau wote wengine wa uvuvi watembelee vituo vyetu ili waweze kufaidika na kupata ushauri wa teknolojia hii waweze kuitumia katika maeneo yao. Taasisi hii ina vituo vinne na makao makuu yako katika manispaa ya Kinondoni, eneo la Kunduchi, Dar es Salaam. Na vituo hivi vinne vimewekwa kwa lengo la kutimiza malengo ya taasisi hii. Kituo cha kwanza kiko mkoani katika jiji la Mwanza ambacho kinafanya utafiti katika Ziwa Victoria na maeneo yaliyo karibu na Ziwa Victoria. Kituo cha pili kiko katika mkoa wa Kigoma ambapo kinafanya utafiti katika Ziwa Tanganyika na maeneo yaliyo karibu na. Cha tatu kiko katika jiji la Dar es Salaam kinafanya utafiti katika Bahari ya Hindi na maeneo yaliyo karibu na Bahari ya Hindi. Na kituo cha nne kiko katika wilaya ya Kyela ambacho kinafanya utafiti katika Ziwa Nyasa na maeneo yaliyo karibu na Ziwa Nyasa.
Tumefanikiwa kufika hapa kwa kujitahidi sana, kwa kutumia rasilimali watu tulizokuwa nazo na bajeti tulizokuwa nazo, tumejitahidi hivyo hivyo, lakini kwa vile tunavyotamani kufanya zaidi itategemea uwingi zaidi wa rasilimali watu na bajeti, kwa sababu ndio vitu ambavyo tunategemea sana, kuanzia watafiti hadi utawala ya. Kwa hivyo ni kama changamoto ambayo tuko nayo.
Kutokana na mafanikio ya utafiti huo, wavuvi wanashauriwa kuchangamkia utaalamu huo ili kuboresha shughuli zao na hatimaye kukuza uwezo wao kiuchumi.
Rai yangu kwa wavuvi, wajitahidi kufikiria mbali, niweze niseme ya mbali, wafikirie mbali zaidi. Unajua mara nyingi Watanzania tumekuwa na ile ya kuona kwamba okay, mimi nafanya hiki kwa sababu nauza, napata kiwango fulani, nafanya maisha yangu yanaenda, anaona imetosha. Lakini ifike wakati tuone kwamba tunaweza kufanya zaidi ya pale ambapo tunafanya, japo kuna kitu tunapata, lakini lazima tufikirie zaidi ya pale ambapo tunapapata. Kwa kufanyaje sasa? Lazima wavuvi niseme kujiongeza, wajiongeze, wafanye kwa level tofauti na ile ambao wanafanya.
Mimi nawasihi sana wenzetu wavuvi na wengine kwamba wafuate yani mfumo huu wa kisasa, kwa sababu una uboresho, una ubora zaidi kuliko ule wa huko nyuma, kwa sababu hata sisi kipindi kama nilivyosema mwanzo kwamba katika kuvua tulikuwa tunapata sana dagaa, lakini sasa tulikuwa tunashindwa tuzipeleke wapi? Mvua inanyesha, basi tunamwaga tu au tunagawa bure kwa watu, kwa wale ambao wanataka kuchukua hizo dagaa. Lakini kwa sasa hivi tunapata ubora kwamba hata mvua inyeshe, sisi tunaanika kwenye vyombo vya kisasa. Na wenzangu nawashauri kwamba wafuate mtindo huu wa kisasa.
Ni dhahiri shahiri kuwa ili kufikiwa kwa maendeleo yoyote tarajali, ni lazima tafiti za kitaalam kuhusu masuala mbalimbali zifanyike kwa kina, lakini si kuonekana kuwa zimefanyika, bali jambo la msingi ni kwa tafiti hizo kufikishwa kwa walengwa na hatimaye kutumika kama inavyokusudiwa.
ili kuleta yale yaliyotarajiwa. Hivyo ni matarajio yetu kuwa utafiti huu wa vikaushio bora vya samaki kwa njia ya mionzi ya jua utafikishwa kwa wavuvi na wachakataji wa samaki kote nchini ili tija sahihi iweze kupatikana.